Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Yaani mtoto anakuwa na mtoto mwenzie pia ni hasara. Kwa hiyo hizi kesi zinapotokea tunaomba mzishikie bango kweli kweli. Aidha kama kwa sababu kesi nyingi zimekuwa zikishatokea wazazi wanaenda kumalizana nyumbani. Mwisho wa siku na mzazi mnapelekana polisi, sawa, kila kitu kinakuwa tayari, ushahidi unakuwa ukamiliki. Sasa katika hili tungeiomba serikali iangalie namna bora ya kudhibiti hili suala. Aidha akamatwe mzazi kama mtu mwenye mimba, kwa sababu wengi anatoroka yule kaka mwenye mimba ambaye sijui baba au kaka amempa mimba mtoto wa shule, anatoroka. Akishatoroka au wazazi wanajifanya kwanza kwamba hawajui alikoenda mtoto wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ushauri wangu ni kwamba kama kuna mtu wa jirani au kama ni kijana, kama kuna familia yake akamatwe mzazi wake aeleze, na kama sio kijana wakamatwe wazazi wa mtoto ambaye ni mjamzito. Asante.